Aunty Ezekiel ana nafasi gani kwenye muziki wako?
Ana nafasi kubwa sana kwa sababu hamna kazi yote unaweza kufanya nzuri bila kuwa na utulivu wa akili. Au sio bwana? Kwa hiyo kama angekuwa siko sawa na yeye pia hata kazi nzuri ningekuwa sifanyi. Ningekuwa siko sawa na familia yangu, ningekuwa siko sawa pia hata kwenye kufocus kwenye kazi yangu. Lakini pia ukiacha vyote tu hivyo, auntie ni moja ya washauri wangu wakubwa sana. Auntie ni mtu ambaye hawezi kukubali mimi nifanye kitu kibaya. Yaani mimi na auntie tunakaa naye mimi tunagombana kwa ajili ya nyimbo tu. Hii kali, mimi naambia hii kali, hii kali, video hii mbaya, umevaa vibaya hapa, yani hivyo. Kwa mtu ambaye anaamini sana kupitia kazi yangu, na kuanzia siku ya kwanza pia ashe kuniambia kwamba wewe ni pesa. Kwa hiyo natumai pesa zenyewe naziona pia na nazidi kunisupport. Kwa hiyo kwenye muziki wangu ni moja ya nguzo katika zile nguzo tano. Yeah.
Ni kitu gani kiko tofauti kwa Aunty na tofauti na watu wanavyomchukulia nje?
Kwanza auntie ni auntie kwa watu wengine wakiwa huko, lakini kwa mtu ambaye anamheshimu na kujua yeye ni nani, huwaga hawagi Aunty Ezekiel. Yeye anakuwaga rahma na maisha mengine yanakuwa yanaendelea ndani. Lakini pia ukiacha tu hivyo, auntie ni mtu ambaye ukiwa naye mtafocus katika mambo mengi sana ya maisha ukiacha vitu vingine. Mimi nimekaa na auntie sasa hivi nina mwaka wa pili na nusu, lakini nimefanya vitu ambavyo hata vimenipita hata kwenye umri wangu. Vikubwa kwa familia yangu, vikubwa kwa upande wangu.
Nini tena hivyo? Ujenzi ni nini?
Vingi tu mimi hivyo, yani najenga nyumbani. Mimi sasa hivi ni mtu ambaye at least namiliki ardhi. Mimi ni mtu ambaye sasa hivi nina gari langu jipya la karatasi langu kupitia huo muziki wangu, lakini huenda ningekuwa sina mshauri mzuri nyuma yangu, hata hiyo sehemu nisingefika pia, unajua. Lakini ni mtu ambaye nishajiwekeza, japo muziki wangu ndio umeanza, lakini nishaweka vitu vingi kupitia huo huo muziki. Kwa hiyo ni mshauri mzuri sana kwa upande wangu, na mimi niseme tu ni mwanamke bora kwa upande wangu. Kiacha mapungufu kila mtu anayo na yatabaki kuwepo, ila kwangu mimi ni mwanamke bora sana sana sana.
Mpaka umejenga kwenu sasa. Kwa ushauri wake.
Of course namalizia inshallah.
Kwa ushauri wake.
Namalizia inshallah, ndo niko katikati na huyu hapa anapiga video calls, unamwona? Baby baby baby. Baby, niko kwenye interview unaonekana, umeona?
Ndio unaonekana.
Niko kwenye interview unaonekana, umeona? Baby baby baby. Baby, niko kwenye interview. Baby, namaliza.
Bongo 5.
Bongo5 wananijua, watakuwa wananijua. Baadaye baby.
Unachunga. Okay. Amekuwa akikushauri vitu vingi sana bila shaka.
Ya, sana sana bro, sana sana, yani sana amekuwa ni mtu wangu. Lakini tu kiacha hivyo pia mimi ni mtu ambaye napenda sana kutoa shukrani kwa watu wote. Hata ukiangalia auntie ni moja ya watu ambaye wanafanya hata kazi zangu zinaenda. Video yangu mimi ni video ya pekee yake Bongo Flava ambayo ina mastaa Bongo Movie karibuni 6, na ila ni kupitia nguvu yake, na wote walikuwa wananisupport, na ni wale ni watu ambao wana nguvu kubwa pia sana. Kwa hiyo mimi niseme auntie ni mtu poa sana kwa watu ambao tu hawajui. Yeah. Yeah.
Ni tofauti na watu wanavyomchukulia.
Sana sana bro, sana. Kwa upande wangu mimi simsifii wala simvishi chochote. Yaani hili mama nakwambia tu kwa sababu lipo, ila ingekuwa light alipo basi ingebaki kwa hivyo, ila mimi nampenda sana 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 na namkubali na naheshimu mchango wake sana.
Okay.
Yeah bro.
Na inavyotokea ups and downs zile kwamba watu wanazungua, wanazusha tu vitu kwamba Kusah kazingua ama anti kazingua kachiti na nini zile. Bila shaka unazipata. Unakuta vingine unavikutana navyo tu ile mtandaoni umekutana na kimeme kwamba si anti kamchiti Kusah. Hivyo unazipokeaje?
Mimi nazipokea katika very positive way kwa sababu kabla hata ya kufika hapa mimi ndo wa kwanza kumwambia auntie, na yeye pia ni mtu wa pili kuniambia kwamba umeona kama tuko tunakwenda, ukiwa tu mtu fulani kuna mambo mengi sana yatatokea hivi na hivi. Kwa hiyo nilikuwa najua vitu vitakavyotokea hata kabla ya kufika hapa nilipo pia. Lakini kuhusu mwanamke wangu, mimi mwanamke wangu hata kachiti na wanaume 100. Yaani bro, mimi ni wa kwake, ananiheshimu, analala nyumbani kwangu, ananifulia, ananipikia, anaangalia watoto, inatosha sana kwa upande wangu na nitampenda mpaka nakufa.
Hiyo kauli yako mbona hata akachiti akirudi kwako umemsamehe.
Yaani hata kachiti, yani si unasema watu wanasema kwamba sijui kamchiti. So mimi sijai kuchunguza wala sijai kujua, ila mimi na imani yeye na sitaki kujua. Mimi hata simu ya mke wangu sishiki bro. Lakini mimi nina imani na mke wangu sana kwa sababu ananiheshimu. Anarudi nyumbani muda ambao nataka, nalala naye kitanda kimoja, ananifulia, anaangalia watoto na mambo mengine yanaendelea. Yaani hiyo ndio kikubwa, ndio kubwa kwenye mahusiano, na hata ambaye yuko hapa na mahusiano yake na hisi azingatie tu hivyo, ndio vitu vya muhimu. Mengine yapo tu bro.
Nyingine hapo.
Yeah.
Okay. Sasa una lipi jema la kumwambia anti katika harakati zako? Tunajua amepambana vikubwa sana kwako. Alijitoa, wengi walimsema sijui kibenteni, sijui unamtunza. Wakati mnaanza zile vibenteni ilikuwa kauli nyingi sana by the way.
Sana sana.
Zilikuwa zinakuumiza kwa namna moja, zikuchukuliwa kama ni mwanaume ambao umeenda kwa mwanamke kwa ajili ya pesa.
Hapana, zilikuwa haziniumizi sana kwa sababu mimi nilikuwa najua nitafika wapi. That's why mimi leo huenda naingiza kipato kikubwa kushinda auntie. Kwa hiyo zingeniumiza nisingefika hata hapa ambapo nipo pia. Kwa hiyo nilikuwa najua tu hivi Vitu vinaongelewa, lakini pia mwisho wa siku vitaisha. So ni sasa hivi bro, ndani ya wiki moja na kupigia show tatu, show nne ya. Kwa hiyo yote ni kheri, na mimi ni mtu mmoja ambaye nazikubali sana changamoto kwa sababu changamoto ni somo. Yeah.
Na mtonyo ukiingia anauona ama?
Mimi asilimia nyingi ya hela yangu anakula pia mwanamke wangu. Yaani mimi mzee, uzuri mimi utu wangu ulivyo, sidili sana hela ni kitu ambacho mimi sije kukifikiria kwamba kitanibadilisha kutoka kwa mtu wangu. Kwa hiyo hata mambo yote ninayofanya kwa sababu najua yana mchango wake, ni moja ya watu ambaye anajua. Yaani yeye ndo wa kwanza kulifahamu hilo. Eh bwana, kuna milioni 5, kuna hiki inaingia kwako, hii inafanya yani hivyo, mimi naishi na hivyo na tunaishi tutaishi hivyo tu milele. Yeah bro.
Na hivi karibuni ulikuwa kwa Mange, tuliona kama taarifa kwamba ulichitimka kwenye vishosho vyako, ulikuwa unapiga na vimeo vyako vingine.
Singida huko.
Ukapiga kimeo kule.
Hamna ukweli wowote. Hamna ukweli wowote, na hata ingekuwa ni kweli pia, na hisi Mange angekuwa hayamuhusu wala isingedhuru chochote kwenye familia yangu. Lakini tu kwa heshima ya mwanamke wangu nalielezea hili. Yule mwanamke ambaye kapostiwa sijui nini na videos sijui nini. Hamna hata ushahidi ambao na yeye umeona ukionekana mtu yuko chumbani, tuko sehemu na hiyo sehemu mimi ni sehemu ambayo kulikuwa na show ya after party. Na hao wanawake walikuja kwanza jana yake wanafanya matangazo kwa ajili ya hiyo hotel, na kesho yake walikuja na sio mmoja, yani kwenye simu yangu hapa nikimani question nao hivi. Sehemu ile ile location ile ile, na mimi siwezi kumkataa shabiki yangu kwa sababu utaenda kusema nini kesho. Kwa hiyo hamna chochote, na ningetaka kufanya ningefanya hata yoyote asingejua. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Na auntie anashikaga simu yako?
Yeah, many times. Anashika.
Na anaingia DM wapi?
Sijajua akishikaga anaingia wapi, ila anashika.
Kuna wakati wote ambao kukutana na kitu chochote kikazua ugomvi?
Yeah, of course akikutana na kitu ananiuliza vipi hiki mbona sijakielewa. Then kwa upeo wangu namfafanulia bwana, 1 2 3 ipo hivyo, ndio maana unaiona haijafutwa, kwa hiyo hivyo.
Unafutaga futaga sana.
Hapana, hamna. Ujue sometimes hata kama sio kucheat tu, hata kama sio kitu chochote. Hata kama sio kucheat tu, hata kama ni kitu chochote. Huwezi kaa ukanani eti ukasema mimi sijui nitafanya nini. Hata kama ni kitu ni kibaya bro, hata kama ni wewe kwa mwanamke wako, hata kama ni mwanamke kawaida tu, ukiona haitampendeza mwanamke wako, futa. Ya, futa kwa ajili ya heshima. Hiyo ni moja ya heshima. Kufuta ni moja ya heshima sana kwa mwanamke wako. Kwa hiyo sio kwa sababu ya kucheat tu. Ukiona kitu hakiko sawa na kiangalia kiweze kumpendeza, then una delete. Yeah.
Uko na swali?
Yeah, juzi Sarafina alitoa ngoma pamoja na Ruby, right? Sasa ile ngoma tuliona chini pale ulikuja ukacomment. Ulicomment kwa sababu ni shabiki wa Sarafina, ulicomment kwa sababu alikuwepo Ruby au ilikuwaje?
Mimi tu kwa watu wajui sina tatizo na mtu yoyote. Si Ruby, si nani. Mimi naweza kabla kwenye gari yangu labda namsikiliza Ruby. Kwa hiyo mimi Sarafina ni moja ya washabiki wake wakubwa sana na napenda movement zake. Kwa baada ya kuona combination ile ya Ruby na Sarafina nilihisi ni kitu kikubwa sana. So nilihisi kilikuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa na style kumpa pongezi, nika comment pale fire fire, kwa sababu nilikuwa naona kwamba pia itampa nguvu na kuona kwamba amefanya kitu bora. Kwa sababu haiwezekani kwa sababu Sarafina kafanya nyimbo na Ruby eti mimi nisi comment afu nimeipenda, itakuwa ni unafiki. Kwa hiyo nika comment for the love na nilimpigia paka D-Fighter, nilimpigia paka Lonemo ambaye kafanya nyimbo, nikamwambia nyimbo kali sana. D-Fighter manager Sarafina alimwambia nyimbo kali sana. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo ni kawaida sana. Yeah.
Haikuleta chochote kwa Mama Nono?
Mama Nono mzungu, Mama Nono yeye yuko peace na kila kitu na hayo mambo wala hata hafuatilii sana. Haikuleta chochote, haikuleta chochote. Na Mama Nono pia anajua mimi ni shabiki wa Sarafina sana. Yeah.
Una chochote cha kumshauri Ruby?
Hapana.
Una?